Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Gigy Money bwana kuwa ametia neno kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuachana, ambako Gigy Money ameweza kuulizwa na waandishi wa habari hivi.
Wameweka wazi kwamba wame break up na Diamond Platnumz, lakini kuna kipindi na wewe ulihusishwa kwenye uhusiano na Diamond. Labda ikitokea nafasi sasa hivi ambapo ipo single, wewe binafsi unasemaje?
Kwa hiyo nafasi kwa gamna au? Yaani hata wewe zipogi tu hizo nafasi baby. Kwa Nasibu. Mwacheni yule baba. Mwacheni. Na kuhusu kuachika, kwa nini kwa kazi baby? Sisi tunapenda wapambe. Yaani tunaona oh, very demure, very mindful. Sasa pia wasipoachana baby, tutapata wapi vya kusema? Ungeniuliza nini? Alafu pia inawezekana ni nyimbo. Unajua watu wenyewe haeleweki. Kwa siku hizi natumia maneno yangu kula mdomo kunywa maji. Ila walijaribu kunihusisha, mimi sijawahi. Ningemweka wewe mtoto mzuri ningewaambia. Nasibu mboga wewe. Jimmy akifanya Simba Dangote. Oh, Simba la Simba Dangote. Ndio bwana wewe, mtu mwingine.
Wameweka wazi kwamba
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Gigy Money aliweza kujibu kuhusiana na hiyo issue ya Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuachana. Huyu akaja akasema nampenda sana Gigy Money. Huyu akaja akasema ila huyu dada mimi nampendaga sana isee. Kwa sababu kwamba ila huyu nyie kaa, kwa sababu kwamba Gigy Money siku zote ni kituko. Kwa sababu kwamba namshauri mimi mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba Gigy Money jamani wewe ni noma isee. Huyu akasema pia kwamba acha kumsema Dangote kuhusu mdomo. Yuko vizuri sana. Hebu toa makeup tuone jinsi ambavyo wewe ulivyo. So huyu hapa Gigy Money kusema kwamba anapenda kweli kweli mdomo wake ule, akisema Simba la Simba Dangote. Yakaja akasema Gigy nakupendaga bure, sichokage kukusikiliza. Kwa sababu kwamba Gigy Money una mambo. Kwa sababu kwamba huyu jamani huyu dada kichwa yake mbovu. Kwa sababu kwamba nampenda sana Gigy Money jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu trust God. Anasema he will take care of you. He will send you the right man for you. Anasema he is saving you from that rotten family. Anasema kwamba we love you so much Zuchu. So hapa anasema Zuchu muamini Mungu. Anasema atakutekea, kukutunza au kukufanyaje? Kukujali, atakujali. Jamani Kiswahili Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili sometime. Anasema kwamba he will send you the right man, kwamba Mungu atakutumia mwanaume sahihi kwa ajili yako. Anasema kwamba mwanaume ambaye atakupenda na kukuthamini. Chana anasema kwamba he is saving you from that rotten family, kwamba Mungu anakusaidia kukutoa kwenye hiyo familia mbaya iliyooza. Anasema we love you so much Zuchu. Yakaja kwamba huyu angelikuwa ni flash basi ingelikuwa ni 64 GB. Kwa sababu kwamba Gigy Money anapenda haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba tunajaribu kukataa ukweli, twende mbele turudi nyuma. Kwani yeye nani asipigwe matukio mpaka ajingatue mwenyewe. Anasema kwamba alijingatua Zari. Anasema Zuchu asijingatue wai. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kwani yeye ni nani? Asipigwe matukio mpaka ajingatue mwenyewe. Yeye ni nani bwana? So huyu hapa anasema alijingatua Zari, asembuse Zuchu. Au akaja akasema kwamba Gigy Money bwana, kwa sababu kwamba Zuchu sio kosa la, Zuchu sio kosa lake. Mapenzi ni kipofu na kiziwi. Husikii wala uoni. Ila ukweli ni kwamba Diamond Platnumz angelikuwa anampenda Zuchu angeshakuwa tayari kamuoa. Anasema anashindwa kukufukuza, anataka utoke mwenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu ni Muislamu atafute ndoa sasa. Anasema love you so much Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba dai la Gigy Money. Huyu akasema kwamba sio watu maarufu, hata sisi kila siku tunaachana jamani. So huyu hapa anasema sio watu maarufu tu kwenye kuachana.
Hata huko mtaani watu wanaachana kila leo. Yakasema kwamba yani huyu bwana kila nikikumbuka zile video zake da. Yakaja akasema kwamba sio kuachana tu, sio kwamba sio kuachana, ni nyimbo hiyo tumewazoea hao. Yakaja akasema kwamba huyu naye ni chizi kishenzi yani. Kwa sababu kwamba yani wewe nakupendaga sana Zuchu unanichekeshaga. Kwa sababu kwamba bila Zuchu na Diamond Platnumz hawaishi hawa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jealous is a bad disease jamani. Kwa sababu kwamba jealous is evil. That is people like you are like haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo basi tena. Gigy Money wewe uko vizuri, maana hujali kabisa. Wewe unajikubali. Unajikuta kwamba wewe unajikuta lililo mbele yako libakutoka tu. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema Zuchu ndio maji, lazima kila mtu ayanywe. Anasema kwamba anasema Yasini hawasemi watu lakini jina lake kwa midomo ya kila asubuhi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba usihusishe mambo ya kunena kwa lugha. Usihusishe mambo ya kunena kwa lugha. Okay. Kwa sababu kwamba Bigi ni mboga ndio maana unapenda do. Akatoa hapa mambo mazito kweli kweli ameandika hapa. Akasema kwamba Zuchu ana akili sana. Akasema kwamba nawakubali sana hawa. Kwa sababu kwamba kwanza Monde alisema mtu akimchoka humpiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu hajawahi achana na hatowahi kuachana. Anataka kutoa wimbo na wa mapenzi. Mwacheni ujinga wa kushangilia ujinga.